اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka la fahma lana illa ma fahimtana innaka antal jawadul karim. Naam, katika mwendelezo wa durusi zetu za an-nahw, ikiwa tulishaingia katika al-marfu'ati, tukamzungumzia al-fa'il, tukamzungumzia naibu fa'il, si ndivyo? Na hisi leo tunaingia katika al-mubtada. Kwa muraja haraka haraka, naibu fa'il tulisemaje taarifu? Tulisema ni moja katika marfu'at, si ndivyo? Ni yule ni kile kitendo ambacho kimeondoshwa fa'il, yani yule mtendaji hatumjui. Kwa hiyo anakuja anaitwa naibu fa'il, anakuwa amesimama makamu ya nani? Ya fa'il. Amiana ndo akatuambia katika taarifa wal ismu dhahir au al mudmar as-sarih au muawwal bis-sarih, ndivyo? Al-marfu'u lafdhan au hukman al-masbuqu bi fi'li lam yudhkaru fa'ili, ni kitendo ama ni fi'li ambayo nyuma yake imetajwa ni jina ambalo nyuma yake limetajwa kitendo ambacho hakina fa'il. Amiana ndo zile tukasoma mayanubu anil fa'il, tukasema imma fa'il akiondoshwa na kuja maf'ulun bihi kusimama makamu ya nani? Ya fa'il. Tukasema daraba Muhammadun aliyan, aliyan ndo maf'ulun bihi, si ndivyo? Tukimuondosha fa'il ambaye ni Zaidun ama Muhammad, itakuja kuwa Ali ndo anasimama makamu ya nani? Ya fa'il. Tutasema dhuriba Muhammad. Ndio maana tukasema pia naibu fa'il akija, basi pia ile fi'il inabadilika. Ikiwa ni madhi dhummu awwaluhu wa futiha ma qabla akhiri, ikiwa ni mudhari dhummu awwaluhu wa ikiwa ni madhi na dhummu awwaluhu wa kusira ma qabla, itasema dhuriba. Lakini ikiwa ni mudhari dhummu awwaluhu wa futiha, itasema yudhrabu. Fahamiana rijal? Naam. Ahyanan pia ataweza akawa ameondoshwa fa'il, akaja makamu ya fa'il akawa nani? Maf'ul mutlaq. Mathalan utasema qatala almuslimuna qitalan shadidan. Fahamiana? Ama utakaposema itakapokuja maf'ulu fihi kuwa ni makamu ya fa'il, utakaposema sima Ramadhan, asli ilikuwa ni sama almuslimuna Ramadhan. Maf'ulun fihi pia maulama pia wanaita dharf. Fahamiana? Dharf ama maf'ulun fihi ndo kitu kimoja. Kwa ahyanan maf'ulun fihi anakuwa makamu ya nani? Ya fa'il. Fahamiana? Yarhamukallah. Lakini pia vile vile jaru majrur ahyana anakuja kuwa ni makamu ya fa'il. Fahamiana? Utakaposema jalasa aliyun ala al-kursi, ukimuondosha Ali inakuwa julisa ala al-kursi. Kwa hiyo ile jaru majrur imekuwa makamu ya nani? Ya fa'il. Kwa hiyo tutaipa makani katika i'rabu kwamba ni naibul fa'il. Fahamiana? Ndio maana katika taarifu pia tukasema ni sarih na muawwalu bisarih. Sarih bi maana inakuja kiswara, utasema qutila ashabul ukhdud, khuliqa al-insanu dhaifa. Fahamiana? Lakini muawwalu bisarih tukasema ahyanan ama mara nyingi inakuja bi an wal fi'l. Utasema urifa annaka mujtahidun, hapo imekuja kianna wasmuha khabaruha, ndio ile jumla inakuwa fi mahali rafi naib fa'il. Ama itaweza ikaja an na nini na alfi'l, utakaposema mathalan yuradu ayajitahida, fahamiana, yuradu ayajitahida mathalan, kwamba yuradu ijtihadu, kinachotakikana ni ile nini, ijtihadi yako, fahamiana. Lakini katika vitu muhimu vya kuangalia ni awamil, zile amil za kumfanya yule naibu fa'il awe ni marfu', tukasema ni ngapi? Pia tatu. Ima ukute ni fi'il mabniul majhul, ama ukute ismul mansub, ama ukute na ismul maf'ul. Wadhih? Naam, ni tatu. Yani kama tulivyopata fa'il ana awamil. Maana awamil tulisema awamil ni zile vitu ambavyo vinakuja vinamsababisha yule fa'il anakuwa ni marfu', ama kitu kinakuwa ni mansubu. Umeona? Sasa vile vile kuna awamil ama kuna sababu za kumfanya yule naibu fa'il akawa ni nani? Marfu'. Ya kwanza ukute fi'il mabniul majhul. Ili darasa kwa upana utalisoma katika durusi za sarf, lakini hapa kama nahwu tunapita tu juu juu. Na akakwambia dhumu awwal wa kusra ma qabla akhiri ikiwa ni madhi, dhumu awwal wa futiha ma wa kusra ma qabla ikiwa ni mudhari, mudhari futiha, lakini madhi ni kusra. Fahamiana? Lakini pia awamili nyingine ni ismul mansub, ismu almansub.
Kuna ahyana kuna kitu kinaitwa katika lugha ya Kiarabu al-ya'u nisba, yani ile ya unakuja kwa ajili ya kunasibisha kitu. Fahamiana? Mathalan wewe umetoka mji fulani Misri, unataka kujinasibisha, utasemaje? Ana Misri. Ama wewe ni kabila fulani unataka kujinasibisha, unasema ana Qurashi. Fahamiana? Sasa ile tunaita ya unisba. Ile ya unisba husababisha kupatikana naibu fa'il. Utakaposema Muhammadun Qurashiyu nasabuhu, utaulizwa nasabuhu ni i'rabu yake ni nini? Utaambiwa ni nani? Naibu fa'il. Amili, kwa maana tuone fi'il huko nyuma, utaambia ismul mansub. Fahamiana bisin. Lakini pia kuna ismul maf'ul, pia inasababisha kupatikana nani? Naibu fa'il. Utakaposema mathalan Zaidun masruqun maluhu, maluhu itakuwa ni nini? Naibu fa'il. Fahamiana? Kwa sababu gani? Kwa sababu nyuma imepatikana ismu maf'ul. Lakini pia uwe mutanabbi, kwa sababu ikipatikana ismul fa'il inahitaji nani? Fa'il. Lakini ikipatikana ismul maf'ul inahitaji naibu fa'il. Fahamiana rijal? Naam. Tuangalie taarifu ya al-mubtada. Kwamba hapo imebeba vitu viwili katika zile marfuati, al-mubtada wal khabar. Tupo rijal? Hapa vimebeba vitu vingapi? Kwa maana marfuati tulisema ni saba, si ndivyo? Fa'il tumeshamsoma, naibu fa'il, kisha mubtada, kisha kuna khabar. Kwa hiyo kwa kuwa wanaendana tuna kama vile tunawajumlisha. Kwa hiyo sisi tutaanza kumsoma mubtada. Taarifu ya mubtada inatuambiaje? Al-mubtada lughatan madha? Ma yubtada'u bihi. Ma yubtada'u bihi. Utakaposema ibtada ni ameanza. Sasa al-mubtada ni nini? Kile kilichoanza. Ndio maana kilugha unasema ma yubtada'u bihi ni kile kilichofanyaje? Kilichoanza. Hiyo ni kilugha. Tunataka kiistilah mathalan. Istilahan anatuambia wal ism, wal ismu adh-dhahir au al-mudhmar as-sarih au al-muawwal bis-sarih. Maana al-marfu'u lafdhan au hukman al-'ari an awamili al-lafzi. Wazi? Naam. Mubtada pia ni ism. Ni nini? Ni ism. Kwa maana zote marfuati ni asma. Fahamiana? Kwa hiyo anatuambia huwa al-ismu au dhahir au al-mudhmar. Kwa hiyo tumepata pia al-mubtada inaweza ikawa ni mudhmar ama itaweza ikawa ni nini? Ni adh-dhahir. Ima itaweza ikawa ni adh-dhahir ama itaweza ikawa mubtada ni nani? Ni al-mudhmar. Tulishaeleza maana adh-dhahir, si ndivyo? Adh-dhahir tulisemaje katika al-fa'il? Walladhi yadullu ala ma'nahu biduni qarina. Fahamiana? Na katika dhahir ndio maana akatuambia kuna as-sarih au muawwal bis-sarih pia. Katika dhahir pia tunapata na nani? Na muawwal bis-sarih. Muawwal bis-sarih. Tutoe mfano wa sarih mathalan utakaposema naam Muhammadun, si ndivyo? Mujtahidun. Utakaposema Muhammadun mujtahidun, aina almubtada huna? Muhammadun, kwa sababu ndo kitu tulichoanza nacho. Umeona? Na yenyewe ni marfu'un kwa sababu hukumu yake imetuambia nani? Ni marfu'un. Na hapa imekuja kama ismu dhahir kwa sababu tunaiona, ama sio ni kinyume cha nini? Cha almudhmar. Ama utakaposema abuka musafirun, abuka musafirun, hapa tumeleta kama asmaul khamsa kwamba ni marfu'un aidha, lakini alama ya rafi yake ni nini? Alwaw. Ama utakaposema hadha qalamun, utakaposema hadha kala, hadha ni mubtada pia, lakini marfu'u madha lafdhan ama hukman? Hukman, kwa sababu ile dhamma tuione, Sio tumefahamiana rijal? Lakini tukija katika muawwal bisarih tulisema nini na nini? An wal fi'l, si ndivyo? Hivi ndio vitu vinakuwa katika muawwal. Muawwal ni kitu ambacho kinahitaji tafsiri. Mathalan utakaposema antasuma khairul lakum, si ndivyo? An tasuma khairun lakum. Tumeona mfano huo. Antasuma ni fi'li imekutana na an, na hii ni fi'l mudhari, ndivyo? Kwamba itatengeneza nini? Tulisema an harfu ina katika miongoni mwa hurufu za masdar, ama inahitaji i'rab rijal. Utasema an harfu masdar wa nasbi wa istiqbal, si ndio? Tasuma fi'l mudhari mansubun bi an wa alama nasbihi al-fatha. An wal fi'l fi ta'wil al-masdar. Fahamiana? Lau kungekuwa kuna fi'li nyuma, hii ta'wili ya masdar tungeifanya nini? Tungeifanya fa'il, kwa sababu fi'il inahitaji fa'il. Lau kungekuwa kuna fi'li ndiyo, lakini ni fi'il mabniul majhul, hii tungeipa nini? Tungeifanya naibul fa'il. Lakini huku hakukutanguliwa na kitu, kwa hiyo naibu hii masdar tutaifanya nani? Mubtada. Kwa utasemaje? Antasuma khairun, ndio maana khairun ikaja kama ni khabar. Ta'wili hapo utasemaje? Antasuma, ile masdar inayopatikana hapo ni nini? As-sawmu khairul lakum. Fahamiana? Kwa hiyo masdari ya hapa ni fi mahali rafi mubtada, ndio maana khairun ikawa ni nani? Khabari yake. Wazi rijal? Naam. Kitu kingine tukasema mathalan itakapokutana anna na nani? Na ismi yake na khabari yake, wa khabaruha, si ndivyo? Mathalan utakaposema min alkhairi, fahamiana, annaka hadirun, fahamiana, annaka hadirun. Wazi rijal? Huu ni mfano kutuonesha mubtada ahyana inakuja ikiwa ni muawwal, tena ikiwa imetaaliliwa na nini? Anna wasmuha na khabaruha. Kwa sababu katika i'rab mathalan tukasemaje? Minal khairi, min harfu jar al khair majrur, tutasema jar majrur, si ndivyo? Na siku zote jar majrur haiwezi ikawa mubtada. Chukua kaida hii, min jar majrur ama dhuruf zenyewe zinakuwa kama ni zina naqs, ndio maana huwa tunazipa mutaalliqat. Fahamiana? Kwa hiyo minal khairi utaifanyaje? Utasema fi mahali min alkhair jar majrur mutaalliq bimahdhuf, hadha almahdhuf madha? Khabar muqaddam. Tufahamiana hii nini? Khabar muqaddam, kwa sababu siku zote yule mubtada anatakiwa awe ni a'raful ma'arif. Sijui tunafahamiana? Sasa na hichi kitu ni majhul, kwa hiyo siku zote maana jar majrur hakiwezi kawa ni nini? Mubtada. Kwa hiyo utakapoona jar majrur popote lazima uitangulize hiyo ni khabar. Fahamiana? Tumepata khabar aina mubtada, mubtada tunaipata mbele. Anna ka mujtahidun, bi maana ta'wili ni vipi? Min alkhairi hudhuruka. Fahamiana? Kwa maana anna pia ni katika zinazotengeneza masdar. Hii an ikutana na fiili, ikutana na ile habari yake na kutengeneza kitu kama masdar pia. Fahamiana rijal? Kwa hiyo khabar mubtada tumekuja kuipata wapi? Katika annaka hadirun. Fahamiana? Kwa utasema anna harfu tawkid wa nasbi alkafu ismuha hadirun khabaru anna wa jumlatu anna wasmuha wa khabaruha fi mahalli madha? Fi mahalli raf'i mubtada'u muakhar. Tunaelewa maana muakhar wa muqaddam, kwa sababu asli inatakiwa ianze mubtada kisha ifuate nini? Khabar. Kwa hiyo pindi itakapotangulia khabar tunasema muqaddam, imetangulia tu, lakini tutakaposema mubtada muakhar kwa imechelewa tu, kwa sababu asli inatakiwa ianze mubtada na nini? Na khabar ndio ifuatie. Wazi rijal? Tunaenda tusikilizane katika al-mudhmar. Al-mudhmar tulisema kuna nini na nini? Kuna bariz na mustatir, si ndivyo? Kwa maana ima ukute dhamiri ni bariz. Bariz tulisema ma la alladhi yadhharu lafdhuhu fil kalam, si ndivyo? Tukasema pia bariz kuna nini na nini rijal? Kuna muttasil na kuna nini? Na kuna munfasil, ama sivyo? Si ndivyo? Muttasil tukasemaje katika taarif? Tukasema huwa alladhi la yubda'u bihi la wala yaqau ba'da illa. Kwa hiyo na sisi mubtada'u ni katika lugha tu inatuambiaje? Ma yubtada'u bihi. Kwa hiyo mpaka hapa sisi hatudili na muttasil. Siku zote huwezi ukakuta mubtada ni dhamiru muttasil, kwa sababu dhamiru muttasil lazima iungane.
Na haiwezi ukaanza nayo. Kwa hiyo maana dhamiri ya muttasil huwezi ukaikuta mubtada. Wazi rijal? Je, dhamira munfasil? Naam, yasih, kwa sababu katika taarifa yake pia anatuambia huwa alladhi yubda'u bihi wa yaqa'u ba'da illa. Utakaposema ana mudarrisun, fahamiana, ana ndo dhamir munfasil, ndio mabniu fi mahali raf'i mubtada. Wazi rijal? Mudarrisun inakuwa nani? Dhamiri zote zile utakaposema nahnu tullab, ndivyo na mifano yake, anta, zile dhamiri zote zilizobaki. Sijui fahamiana. Katika mudhmar pia tukapata kuna nini pia? Kuna mustatir. Fahamiana? Yani kabla hata tujiganya mustatir, maana mustatir tuna jawaz na ujuba, kwamba hatuwezi ikakuta ama huwezi ukakuta mustatir ama mubtada ikawa katika dhamir mustatir, kwa sababu sisi tunataka kile kitu kianze, kisha ni mustatir kinaweza kuanza. Kwa hiyo ukakuta mubtada ni dhamiru mustatir ama ni dhamiru barizun muttasil. Dhamira ambayo inatukia mubtada ni nini tu? Munfasil. Wadhih rijala ma ghair wadhih? Turudi katika taarifa, anatuambia wal ism, kwamba uwezo ukakuta mubtada ni fi'li ama harf. Fahamiana? Adh-dhahir kama tulivyooneshana, Muhammadun mujtahidun abuka, unaiona ile rafu. Fahamiana? Ama unaliona lile jina, sio mudhmar. Ama ni mudhmar, mfano dhamiru muttasil utakasema ana mudarrisun, nahnu tullabu. Wadhih rijal? Sarih au muawwal bisarih, mfano tulivyosema sarih ni kwamba ihitaji ta'wil, jina unaliona ni mubtada, lakini utaposema muawwal bisarih inahitaji ta'wil, inahitaji fasiri, mtu aione ile mubtada imetokea wapi. Kama hapa antasuma, mbona mtu aione mubtada? Tunamwambia hapa inahitaji tafsiri. Tafsiri ni vipi? Ile masdar ndo inakuwa nani? Mubtada. Wadhih rijal? Hukumu ya mubtada nani? Marfu', kwamba daiman almubtada anakuwa ni marfu'. Fahamiana? Iman kilafzi ama kihukmu. Utaposema Muhammadun kuna dhamma hapa mwisho, ndivyo? Lakini utaposema hadha ni hukma, kwamba ile haionekani. Kisha ukisema kisha anatuendelea anasema al-ari anil awamil lafzi. Al-ari anil awamil, katika vitu muhimu ni kuzingatia. Fahamiana? Maana katika fa'il tuliambiwa kuna awamil, si ndivyo? Katika naibu fa'il tukasoma kuna awamil. Sasa mtu akakuuliza awamil ya mubtada mpaka kupelekea karufaishwa nini? Kule kuanza kwake ndo kufanyaje? Ndo kukamsababisha kuwa ni marfu. Ndio maana akatuambia al-ari imepukana na nini? Na awamil, hazina awamil. Wadhih rijal? Naam. Al-ari an al-awamil al-lafzi al-madhkuru lil-isnad. Miana? Al-madhkur. Sasa tuingie katika na ndugu yake ni khabar. Fahamiana? Katika nini? Al-khabar. Tumwangalie khabari katika taarifu lughatan ni nani? Al-khabaru lughatan an-naba, si ndivyo? An-naba. An-naba pia ni katika maana zake ni khabar. Fahamiana? Lakini baadhi ya maulama wakazitofautisha. Naba kama tulivyosema, naba ukisikia naba basi ni habari za nini? Za mbele. Ukisikia habari ni habari za nyuma. Yani naba ni habari ambazo hujawahi kuzisikia, lakini habari ni habari ambazo zimeshawahi kutukia. Amma tasaaluna anin naba ajaza anil khabar, imekuja anin naba, maana kiyama bado hakijatukia wala tumefahamiana tofauti kidogo. Tuje kiistilahi. Istilahi anatuambia wama usnida ila almubtada'i wa atamma ma'nahu. Iko sawa? Taarifu fupi anatuambia huwa ma usnida ila almubtada'i wa atamma ma'nahu. Khabar ni kitu ambacho kimefanywa isnadi. Fahamiana? Kufanya isnadi ni vipi? Yaani umekuja na jina Muhammadun, kisha kufanya isnadi, kumuelezea, yani kama kumuelezea. Fahamiana? Kisha lazima itimize maana. Fahamiana? Wa atamma, iya muhimu, wa atamma maana, lazima ukimusnadia ile jumla itimie maana yake.
Tufahamiana rijal? Pia khabari ndio maana wakatuganya wakatuambia kuna khabari inaitwa jumla, inaitwa mufrad kwanza. Kuna nini kwanza? Mufrad. Kwa hiyo mufrad tumeshapata, kuna mufrad kwenye nini? Al-i'rab. Kuna mufrad. Mufrad ndio maana kule kuna taarifu yake, na mufrad hapa ina taarifu yake. Ukisikia mufrad hapa basi huwa ma laysa jumla wala shibha jumlatin. Ukisikia mufrad katika khabar, ukisikia mufrad katika nini? Katika khabar, basi ujue ma laysa jumla, bimaana sisi katika khabari pia tuna taksimu nyingine, kuna nini? Kuna jumla. Fahamiana? Na pia tuna taksimu nyingine tunaita nini? Shibhu jumlatin. Fahamiana? Kwa hiyo jumla ama mufrad ni ile ambayo sio jumla wala shibhu jumla. Tufahamiana rijal? Tutoe mfano mufrad. Mfano mufrad, mfano utakaposema Muhammadun, tunampenda Muhammad, Muhammadun mujtahidun, si ndivyo? Mujtahidun. Ama tulete muthanna, mfano utakaposema at-talibani, at-talibani mujtahidani. Fahamiana rijal? Ama utakaposema jam'i at-tullabu madha mujtahiduna. Ama tulete wanawake utasemaje? At-talibati mujtahiduna, mujtahidati, si ndivyo? Sasa hii khabar iko wapi kwanza rijal? Hii Muhammadun, at-talibani, at-tullabu, at-talibati nini? Ni mubtada. Hii inayofuata tunaiita khabar kwa sababu ndio iliyotimiza maana ya mubtada. Muhammadun, mtu atakuuliza amefanyaje? Utakapomwambia mujtahidun, basi umeifanyia isnad. Fahamiana? Ama at-talibat mujtahidat, ile ndo khabar umeisnadia katika wadhih rijal. Tukija katika jumla, sisi katika lugha ya Kiarabu tulisema tuna jumla ngapi? Tuna jumlatun fi'liya na jumla ismiya. Wadhih rijal? Jumlatun fi'liya ni ile jumla ambayo imeanza na fi'l. Fahamiana? Aksi yake ni jumlatun ismiya. Tuwe makini jamaa. Fi'liya tumesema inaanza na nini? Na fi'l. Tupo isa? Mfano utakaposema Khalidun yudhakiru, Khalidun yudhakiru. Fahamiana? Khalidun ni nini rijal? Mubtada. Sisi tuko katika khabar sasa hivi. Aina khabaruhu? Uwezi ukasema yudhakir khabar, la yasih. Utasema yudhakir, tunajua ni fi'l, kwa hiyo utaipa nini? Utaipa i'rab ya fi'l yake, fi'l mudhari marfu'un alamatu rafi ad-dhamma, si ndivyo? Kisha fa'iluhu dhamiru mustataqdiruhu huwa, ambayo inairudika Khalid. Kisha utasema wa jumlatun fi'liya fi mahalli raf'i khabar. Tufahamiana rijal? Kwa hiyo hapa imekuja kama jumlatun fi'liya. Tufahamiana? Kwa sababu ile mubtada imepatikana lakini habari yake imeanza na fi'l. Wazi? Ukitaka kukuta ismia bimaana ije mubtada kisha ile habari ianze na nini? Na jina. Utaposema Khalidun sha'ruhu tawilun. Wazi rijal? Khalidun tutaribu vipi? Khalidun mubtada. Wazi? Khalid mubtada marfu'un wa alamatu rafi'i ad-dhamm. Tumemalizana. Tunataka habari yake ile isnadi ni vipi? Kuna jumla mbele. Utaiangalia, je, imeanza na fi'il ama ism? Ukiona ni ism basi tunaita jumlatun ismiya. Fahamiana? Kwa hiyo sha'ru utaipa i'rab gani pia? Mubtada. Mubtada sio lazima ianze ukute ile jina ndio limeanza tu mwanzo yani. Hapana, yani kule kuanza kimaanawia kwamba Khalid tumemalizana nayo, sha'ru imeanza lakini haina munasaba na kalamu ya nyuma. Kwa hiyo pia tutaipa hukumu ya mubtada pia. Kwa hiyo tutasema sha'ru mubtada uthani, lazima uitofautishe kwa sababu kuna mubtada na hapa kuna mubtada. Hii ya kwanza Wanasema pia haina haja kusema mubtada al-awwal kwa sababu ndo mubtada. Kwa ukisema tu mubtada yafahamika. Ya pili utasemaje? Mubtada uthani. Kisha tawilun khabaru madha? Khabaru mubtada uthani, kwamba hii ni khabari ya huyu, sio ya huyu. Fahamiana? Lau ukisema Khalidun tawilun yasih ndio, lakini hapa tutakwambia habari ya huyu iko wapi? Fahamiana? Kwa hiyo tawilun ni khabaru mubtada uthani. Baada ya hapo sasa hii jumlatun ismiya fi mahali madha? Raf'i khabaru mubtada al-awwal. Wazi rijal? Naam. Tumalizie jumla, shibhu jumla. Shibhu jumlatin. Shibhu jumla pia wanatuambia kuna vitu viwili. Kuna jaru majrur na tuna nini? Kuna dharf. Wazi rijal? Tuna jaru majrur na dharf. Inaitwa nini? Shibhu jumlatin. Fahamiana? Utakaposema Khalidun, Khalidun fi dari, si ndivyo? Khalidun fi dari, Khalidun itakuwa ni mubtada, fi dari ni jara majrurun. Fahamiana? Kwa sababu hii ndio imefanya kumuelezea Khalid, kwa hiyo ndio habari yetu. Fahamiana? Lakini utasemaje? Fi dari jara majrurun, kimubtadiina tunasema jara majrurun khabar ni nini? Khabar mubtada, si ndivyo? Lakini tuelezane sisi kiutu uzima, si ndivyo? Lazima hii jara majrur ina mutaalliq. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika lugha ya Kiarabu lau kitu kinafahamika wanakuambia kuondosha ni aula. Umeona? Jumla ilikuwa vipi? Khalidun kainu mathalan fi dari. Kwa hiyo uweze sema tu Khalidun fi dari. Fahamiana? Kuna kitu kimeondoshwa kwa sababu kinafahamika, ndio maana kimekiondosha. Fahamiana? Ndio maana tunasema Khalidun fi dari, kile kilichoondoshwa ndo khabar, sio fi dari. Sisi tunafahamiana? Kwa hiyo fi dari jara majruru mutaalliqun, ni mutaalliq na kile kilichoondoshwa ambao ni nini? Mathalan kainun. Fahamiana? Hadha almahdhufu fi mahali madha? Raf'i khabar. Fahamiana? Ukiona mikusumbue mutaalliq mahdhuf, sema tu Khalid mubtada, fi dar jara majruru khabar. Fahamiana? Hiyo mutaalliq utakutana nao mbele, ila lakini tumeelezana tu kwa sabili istifada. Dharfu pia ni katika nini? Shibhu jumla. Utaposema Khalidun fawqa dari, fahamiana? Khalidun mubtada, fawqa dharfu mansubun. Fahamiana? Fawqa ni nini? Dharfu mansubun wa huwa mudhaf, ad-dari mudhafun ilayhi. Fahamiana? Hii shibhu jumla pia mutaalliqun mahdhuf. Hadha almahdhuf anakuwa nani? Khabar ya Khalid. Sasa useme Khalidun kainun fawqa ad-dari. Fahamiana? Kwa hiyo inakuwa ni mutaalliq na ile kile kilichoondoshwa. Kile kilichoondoshwa ni khabar ya Khalid. Sisi tumefahamiana rijal? Naam. Ndio maana maulama wa nahwu pia akatuambia, ndio maana siku zote mubtada ukipata yule habari wake akiwa ni jumla ama shibhu jumla, lazima kuwa kuna rabit ambao anamfungamanisha. Kwa kuna nini? Mathalan lau kasema Khalidun yudhakiru, kuna rabit. Unajua rabit kile kinachofungamanisha yeye na mubtada mpaka kukapatikana mafungamano. Wakatuambia ima iwe ni dhamir, ma yarbitu almubtada. Fahamiana? Ukatuambia kwanza nini? Adh-dhamir. Adh-dhamir. Mfano hapo tutasema Khalidun yudhakir. Man yudhakir huwa. Ile huwa inarudi kwa nani? Kwa Khalid. Kwa hiyo ni rabit pia. Tumakini hivi vitu ndio vya muhimu sana. Fahamiana? Ama kitu kingine ambacho utakuta ni rabit ya mubtada na khabar, anakuambia ni ismul ishara. Utakuta ni nini? Al-ismul ishara. Fahamiana? Mfano wake hapa upo. Mathalan tuseme Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walibasu at-taqwa ni dhalika khairu. Fahamiana rijal? Dhalika khairu. Libasu itakuwa nini rijal? Alwau bihasab ma qabla. Fahamiana? Libasu itakuwa nini? Mubtada, si ndivyo? At-taqwa ukitafsiri tafsirije?
Vazi la ucha Mungu. Kumeshaingia la, kwa hiyo itakuwa ni nini? Mudhaf. Wadhih rijal. Kwa hiyo libasu itakuwa ni mubtada wa huwa mudhaf, at-taqwa mudhaf ilayhi. Wengine huwa mara nyingi tunaribu ni khabar, utasema libasu taqwa, utasemaje? Libasu, vazi la ucha Mungu, kuna kitu kimepungua, si ndivyo? Vazi la ucha Mungu limefanyaje? Ndio maana khabar tukaambia wa atamma maana, yani ile khabari ije, lakini lazima itimize maana. Kama hapa tunasema libasu taqwa, hii tukisema khabar kuna kitu hakipo, hakijatimisha maana. Fahamiana? Kwa hiyo ni kama khabar ile mudhafu na mudhafu na mudhafu ni kalimatun wahida. Kwa hiyo libasu taqwa ni mubtada. Fahamiana? Dhalika khairun, rabitun nini hapa? Dhalika, kwamba inaashiria katika nini? Katika lile vazi. Fahamiana? Khairun, kwa hiyo inakuwa ni habari yake. Hizi fahamiana rijal, hizo ndo rabit ambazo zinafungamanisha kati ya nani? Ya mubtada na khabar, ima ukute dhamir ama ukute ni ismul ishara. Wadhih ama ghair wadhih? Naam. Siku zote katika faida pia tuambia kwanza, idha kana alkhabaru nakiratan, ndivyo? Yajibu madha? Yajibu taakhiruhu. Ukiona siku zote khabar imekuja mubtada, afwan, idha kana almubtada, idha kana almubtada madha nakiratan yajibu madha taakhiru, au la ianze nini mubtada kisha ije khabar, si ndivyo? Lakini ukiona mubtada ni nakira ni lazima uicheleweshe. Mfano utakaposema rijalu au rajulun fi dar, itakuwa aula zaidi rajulun, si ndivyo? Madha fi dari, aina almubtada ni rajul, lakini rajulun tutakwambia haisui kukaa. Kwa sababu gani? Ni nakira. Tutamweka wapi sasa? Anakwambia lazima umcheleweshe. Utaianza na nini? Na jara majrur. Kwa utasemaje? Fi dari rajulun, tena ni yajibu. Sio fahamiana? Ukiona ile mubtada ni nakira ni lazima achelewe, uanze fi dari rajulun. Wazi rijal? Pia lau yule mubtada nani mubtada akiwa ni shibhu jumla yajuzu taakhiru wa taqdim. Fahamiana? Idha kana alkhabaru shibhu jaza taakhiruhu wa taqdim. Shibhu khabar tunamjua na shibhu jumla tunafahamu. Mathalan wasema rajulun mathalan zaidun fi dari, sivyo? Na pia hii kusema fi dari zaidun, sio tupo. Kwa sababu gani yajuzu hivi? Kwa sababu anakuambia yule khabar ni nani? Ni shibhu. Kwa hiyo yajuzu kumtanguliza na kumchelewesha. Fahamiana? Au pia wanatuambia lau ukamkuta pingine utaweza ukamkuta mubtada ni majururun bi harfi jarri zaida. Fahamiana? Kama kauli ya Mwenyezi Mungu atavyosema hal min khaliqin khairullah, hal min khaliqin ghairullah. Fahamiana? Hal min khaliqin, kuna min. Fahamiana? Hal min khaliqin ghairullah, aina almubtada huna? Khaliq. Fahamiana? Kwa sababu gani? Kwa sababu min ni zaida. Tulisema min zaida utaijuaje? Itanguliwa na nafi au shibhu nafi. Shibhu nafi tukasema listifham. Kisha mbele iwe lile jina ni nakira, khaliq ni nakira. Imekuja katika Al-Qur'an ndio imekuja hal min khaliqin ghairullah, si ndivyo? Na ile min ikiingia ijulishi zile maana zake za tulizosoma katika maani hurufi jar. Fahamiana? Kwa hiyo hapa takdiri ilikuwa vipi? Hal khaliqun, lakini kaingia min ya kutilia nini?
Ya kutilia taakidi aljins. Fahamiana? Kwa hiyo hal min khaliqin, khaliqin itakuwa mubtada marfu'un wa alamatu rafihi dhammatun muqaddaratun mana min dhuhuriha ishtighali almahalli biharakati harf aljarri الزائدة. واضح رجال أما غير واضح؟ إن شاء الله tuangalie kwenye kitabu. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول المصنف رحمه الله تعالى: المبتدأ والخبر. قال: باب المبتدأ والخبر. المبتدأ هو الاسم المرفوع العاري عن العوامل اللفظية، والخبر هو الاسم المرفوع المسند إليه. يعني نحو قولك زيد قائم والزيدان قائمان والزيدون قائمون. وأقول المبتدأ عبارة عما اجتمع فيه ثلاثة أمور. الأول أن يكون اسما فخرج عن ذلك الفعل والحروف أما والحرف. والثاني أن يكون مرفوعا فخرج بذلك المنصوب والمجرور بحرف الجر الأصلي، بحرف الجر bimaana kwamba takdiri ya musannif lau ikiwa ni kwa harfu jarri zaida ya fi kama tulivyotoa mfano. Wathalithu an yakuna ariyan anil awamil al-lafdhiyya, wa maana hadha an yakuna khaliyan min al-awamil al-lafdhiyya mithlu al-fi'l wa mithlu kana wa akhwatiha, fa inna al-isma al-waqi'a ba'da al-fi'l yakuna fa'ilan aw na'iba 'anil fa'il 'an ma sabaqa, wal ismu al-waqi' ba'da kana aw ihda akhwatiha yusamma ismu kana wala yusamma mubtada. Wa mithalu المستوفي هذه الأمور الثلاثة محمد، من قولك محمد حاضر، فإنه اسم مرفوع لم يتقدمه عامل لفظي. واضح رجال؟ والخبر هو الاسم المرفوع الذي يسند إلى المبتدأ ويحمل عليه فيما به مع الكلام، ويحمل عليه فيما به مع الكلام. ومثاله حاضر من قولك محمد حاضر. وحكم كل من المبتدأ والخبر الرفع كما رأيت. وهذا الرفع إما أن يكون بضمة ظاهرة نحو الله ربنا ومحمد نبينا، وإما أن يكون مرفوعا بضمة مقدرة للتعذر نحو موسى ومصطفى من الله، ونحو ليلى وفضل النساء، وإما يكون بضمة مقدرة منع من ظهورها الثقل نحو القاضي هو الآتي، وإما يكون مرفوعا بحرف من الحروف التي تنوب عن الضمة نحو المجتهدان فائزان. ولا بد في المبتدأ والخبر من أن يطابقا في الإفراد نحو محمد قائم، والتثنية نحو المحمدان قائمان، والجمع نحو المحمدون قائمون. وفي التذكير كهذه الأمثلة، وفي التأنيث نحو هند قائمة، الهندان قائمتان، والهندات قائمات. Fahamiana? Pia anatuambia lau ukileta mubtada ni mudhakkar, habari yake ulete mudhakkar, utasema Fatima qaimatun. Ukileta wawili pia ulete wawili. Fahamiana? Jam'i jam'i, mudhakkar mudhakkar. Anasema wal mubtada aqsamun dhahirun wa mudmar. Qala wal mubtada qismani dhahirun wa mudmar. Fadhahir ma taqaddama dhikruhu, wal mudmaru 12 wa hiya ana wa nahnu wa anta wa anti wa antuma wa antum wa antunna wa huwa wa hiya wa huma wa hun wa hum nahu qawlika ana qa'imun wa nahnu qa'imuna wa ma ashbah dhalika. Wa aqulu yanqasimu al-mubtada ila qismayn, al-awwal adh-dhahir wa ath-thani al-mudmar. Wa qad sabaqa fi bab al-fa'il ta'rifu kullu min dhahir al-mudmar. Famithal al-mubtada adh-dhahir Muhammadun rasulullah wa Aisha ummul mu'minina. Wal mubtada al-mudmar 12 lafdhan. Al-awwal ana lilmutakallim al-wahid nahnu ana Abdullah, والثاني نحن للمتكلم المتعدد أو الواحد المعظم نفسه نحن نحن قائمون، والثالث أنت للمخاطب المفرد المذكر نحو أنت قائم أنت فاهم، والرابع أنت للمخاطبة المفردة المؤنثة نحو أنت مطيعة، والخامس أنتما للمخاطبين مذكرين كانا أو مؤنثين نحو أنتما قائمان أو أنتما قائمتان، والسادس أنتم لجميع الذكور المخاطبين نحو أنتم قائمون، والسابع أنتن لجميع الإناث المخاطبات نحو أنتن قائمات، والثامن هو للمفرد الغائب المذكر نحو هو حاضر، والتاسع هي للمفردة الغائبة المؤنثة نحو هي مسافرة، Wal ashiru huma lilmuthanna lilghaib mutlaqan mudhakkaran kana au muannathan nahwu huma qaimani wa huma qaimatani. Wal hadi ashara hum lijam'i dhukuri al-ghaibina nahwu hum qaimuna. Wathani ashara hunna lijam'i al-inathi al-ghaibati nahwu hunna qaimatu. Wa idha kana al-mubtada'u dhamiran fa innahu la yakunu illa barizan munfasilan. Wadih? Kama ra'aita. Aqsamul khabar. Qala wal khabar qisman. Wadih? Wal khabaru qisman, mufradun wa ghairu mufradin. Wal mufradu nahwu zaidun qa'imun. Tubashi Ibrahim. Wa khairul mufradi arba'atu ashya: al-jar wal majrur wal dharf wal fi'lu ma'a fa'ilihi wal mubtada'u ma'a khabarihi. Nahwu qawlika zaidun fi ad-dari. Hapa nau'i ya khabar nini? Zaidun fi ad-dari, nau'i ya khabar ni nini? Jar majrur, si ndivyo? Wa zaidun indaka dharf, wa zaidun qama abuhu, nau'i ya khabar fi'liya, si ndivyo? Wa zaidun jariyatuhu dhahibatun, jumlatun ismiya. Wadih? Wa aqulu yanqasimu al-khabar ila qismain: al-awwal khabarun mufrad wa thani khabarun ghayr mufrad. Wal muradu bil mufrad huna, wadih, ma laysa jumla wala shibha jumlatin, nahwu qa'imun min qawlika Muhammadun qa'imun. Wa khairul mufrad naw'ani: jumlatun wa shibhu jumlatin. Wal jumlatu naw'ani: jumlatun ismiyya wa jumlatun fi'liyya. Fal jumlatu ismiyya hiya ma ta'allafat min mubtada'i wa khabari, nahwu abuhu karimun min qawlika Muhammadun abuhu karimun. Wal jumlatu al-fi'liyya ma ta'allafa min fi'li wa fa'ili au naibihi, nahwu safara abuhu min qawlika Muhammadun safara abuhu. Wa nahwu yudrabu khulamuhu min qawlika Khalidun yudrabu khulamuhu. Fa in kana al-khabaru jumlatan fala budda lahu min rabitin yarbituhu bil mubtada, imma dhamirun ya'udu ila al-mubtada kama sami'ta, wa imma isma al-ishara nahwu Muhammadun hadha rajulun karimun. Wa shibhu jumlatin naw'ani aidan, al-awwalu al-jaru wal majrur nahwu fil masjid min qawlika Aliyun fil masjid, wa thani adh-dharfu nahwu fawqa al-khusn min qawlika at-ta'iru fawqa al-khusn. Wa min dhalika ta'lam anna al-khabara ala tafsili khamsatu anwa': mufradun wa jumlatun fi'liyya wa jumlatun ismiyya wa jar majrur wa dharfun. Wadih rijal? Naam. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam.